Sana tangu Dr. Ackson ateuliwe kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, na kwa baadhi ya watu wameanza kuonekana zaidi wakati wa bunge maalum la katiba hapo mwaka jana. Hapa Ackson anaelezea kwa muktasari wa maisha yake na taaluma.
Mimi nimezaliwa Buliaga, Tukuyu, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Ni mtoto wa mwisho nyumbani kwetu, lakini nimesoma shule ya msingi Mabonde, pia iko Tukuyu. Ni mwendo kama wa kilomita 3 kutoka nyumbani mpaka shuleni. Na baada ya kumaliza primary, nimemaliza 1990, nikaenda shule ya sekondari ya wasichana Loleza, nikasoma pale form 1 mpaka form 4. Nilivyomaliza pale nikaenda A level, yani form 5 na form 6, nikasoma Zanaki, shule ya wasichana pia. Nilipomaliza pale 1997, nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam 1998, kwa sababu tulikuwa tukisubiri mwaka mmoja baada ya kumaliza kidato cha sita. Nikasoma degree ya kwanza nikamaliza 2001. Nilipomaliza degree ya kwanza nikabaki chuo ili niwe mwalimu. Kwa hivyo nikaanza kufundisha 2001, nikaendelea na kusoma degree ya uzamili nikamaliza 2003 kwa miezi 18. Baada ya kumaliza hiyo degree ya pili nikafanya mitihani ya uwakili wa mahakama kuu na mahakama za chini isipokuwa mahakama ya mwanzo. Halafu 2000, hiyo ilikuwa ni 2004. 2005 nikaenda chuo kikuu cha Cape Town kusoma PhD degree ya tatu, ama inaitwa Afrika ya Kusini, ama degree ya uzamivu inaitwa. Nikamaliza 2007. Nilipomaliza 2007 nikarudi chuo kikuu cha Dar es Salaam kuendelea kufundisha. 2008 nikapata fursa ya kwenda sehemu moja kufanya utafiti Munich, Ujerumani kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo nikakaa kule 2008, alafu 2009 nikarudi chuo kuendelea kufundisha. Niliporudi sasa 2009 ile nilipoanza kufundisha, nikapewa pia cheo cha kuwa naibu mkuu wa shule kuu ya sheria ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikashika hiyo nafasi mpaka mwaka 2014. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi kwa miaka 6. Huwa ni ya vipindi, sio kwamba unaenda tu, ni vipindi vitatu then unachaguliwa tena unapewa kipindi kingine cha pili. Kwa hiyo nimefanya kwa miaka 6 katika hiyo nafasi. 2014 nilipata fellowship ama fursa ya kwenda kufanya utafiti, nikarudi tena Ujerumani, lakini sehemu nyingine, sio Munich. Nikaenda sehemu inaitwa Bayreuth. Sasa hiyo fursa niliyopewa ni ya miaka 3. Ilikuwa nifanye mwaka huu 2015, 2016 na 2017. Sasa nilipoenda kule, nilienda kule mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini mwezi wa 9 nilikuwa nimekuja likizo. Kwa hivyo ile nilivyokuja tu likizo nikakutana na hiyo fursa ambayo Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Yeah.
Naam, na awali mapema asubuhi Dr. Tulia alikuwa amechuana vikali na mgombea wa chama cha wananchi CUF aliyekuwa akiwakilisha umoja wa vyama vinne vinavyounda Ukawa, Magdalena Sakaya, mbunge wa Kaliua kule Urambo mkoani Tabora. Mwandishi wetu Idi Uwesu alikuwa shuhuda na ametuandalia hali ya mambo yalivyokuwa.
Hili ni hitimisho la wabunge kuwachagua viongozi wao. Mchakato umeanza kwa wagombea wawili, Dr. Tulia Ackson wa Chama cha Mapinduzi na Magdalena Sakaya wa CUF kujinadi mbele ya wabunge wenzao.
Mheshimiwa Spika, nimeomba nafasi hii ya naibu spika kwa kuwa ninajua kwamba ninao uwezo na ni kiongozi ambaye najiamini, ni kiongozi ambaye najitambua, Ni kiongozi ambaye ninathubutu mara zote kuweza kusonga mbele kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yetu yanasonga mbele.
Nagombea nafasi hii kwa sababu ninajiamini, ninao uwezo na kazi inayoenda kufanyika, kazi ya naibu spika pamoja na spika ni kutafsiri kanuni za bunge, sheria za nchi na pia katiba.
Baada ya mpambano, Dr. Tulia Ackson akaibuka mshindi.
Kutokana na matokeo ambayo yamesomwa na katibu wa bunge hapa, naomba kuchukua fursa hii kumtangaza Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata asilimia 71.2 ya kura zote.
Dr. Tulia akaapishwa na spika na sasa rasmi ndiye naibu spika wa bunge la 11.
Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, pia nichukue fursa hii kumshukuru Rais kwa imani aliyoonyesha kwangu kwa kuniteua kuwa mbunge. Mheshimiwa Spika, pia naomba niwashukuru wabunge kwa kura nyingi walizonipa. Kwa nafasi hii naahidi kwamba nitawatumikia mimi kama mtumishi wao, lakini pia mimi nitashirikiana nao kwa kushirikiana na Spika.
Historia imewekwa tena. Dr. Tulia Ackson Mwansasu anakuwa naibu spika wa kwanza wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, Idi Weso, Azam News.